Asubuhi ile iliingia taratibu ndani ya jumba la Deus, lakini usingizi haukuwaondokea waliokuwamo humo. Rehema aliamka akiwa mchovu kuliko alivyoingia kitandani. Kichwa chake kilikuwa kizito na kamera aliyokuwa ameikumbatia usiku kucha bado ilikuwa kifuani mwake. Aliinyanyua kwa tahadhari na kuanza kupitia picha alizopiga usiku uliopita. Alipofika picha ya sita, mikono yake ikaanza kutetemeka. Nyumba ya pazia refu la ghorofa ya juu kulionekana kivuli kirefu chenye umbo la binadamu, lakini kichwa chake kilikuwa kimepinda kwa namna isiyo ya kawaida, kana kwamba shingo yake haikuweza kubeba uzito wa uso wake. "Hii sikuiona kabisa," Rehema alinong'ona kwa hofu. Haraka akaizima kamera kana kwamba ingeweza kumjibu. Amina alikuwa sebuleni wakati huo, amekaa kimya huku macho yake yakikazia sakafu ya marumaru iliyong'aa. Tangu afike ndani ya jumba lile, usingizi ulikuwa adui yake mkubwa. Kila alipofumba macho, sauti ndogo ndogo zilianza kumjia kichwani. Baadhi zilionekana kama mawazo yake mwenyewe, nyingine zilikuwa ngeni kabisa. Kwa nini nyumba hii iko kimya hivi? Alijiuliza moyoni. Milango haikufunguliwa, lakini mara nyingi alihisi kama kuna mtu alikuwa upande wa pili akimsikiliza. Kijijini, Mama Amina alikuwa amepiga magoti pembeni ya kitanda chake. Hakujua nini kinaendelea kule baharini kwa mwanaye, lakini moyo wake ukakataa kutulia. Amina atarudi, alijisemea huku machozi yakimtiririka mashavuni. Hata kama ni baada ya muda, Mungu haachi kutenda miujiza. Aliendelea kuamini. Hakutaka kuisaliti imani yake kwa sababu ya hofu. Upande mwingine mjini, Baba Amina alikuwa ameketi ndani ya ofisi yake mpya ya kifahari. Mkononi alikuwa ameshika glasi ya kinywaji huku akitazama taa za majengo marefu nje ya dirisha. Maisha hubadilika kweli, alijisemea kwa tabasamu la kuridhika. Ama hakujua kilichokuwa kinamkabili mwanaye au alikuwa ameamua kukifumbia macho kwa sababu ya utajiri aliyoupata. Julie alikuwa amekaa peke yake kwenye kibanda kidogo karibu na soko la kijiji, akisikiliza mazungumzo ya watu. "Unamjua yule Amina?" Mwanamume mmoja aliuliza. "Ndiyo, kaolewa na tajiri mkubwa sana," mwenzake akajibu. "Lakini mbona tangu aondoke hakuna simu wala habari zake?" Maneno yale yalimwingia moyoni kama sumu ya polepole. Akaanza kukumbuka tabasamu la Amina, vicheko vyake, namna alivyokuwa akiongea kwa furaha. Alipolinganisha kumbukumbu hizo na kimya cha sasa, moyo wake ukakosa utulivu. "Hii si kawaida," alisema kwa sauti ya chini. Usiku ulipoingia tena ndani ya jumba la Deus, Rehema alisikia sauti ile kwa mara nyingine. Safari hii haikutoka dirishani, ilitoka ukutani. "Rehema, kumbuka!" Mwili wake ulisisimka kwa hofu. Alijaribu kusali, lakini maneno yakakwama kooni, kana kwamba kuna kitu kilikuwa kinamkaba. Ghafla ukuta ukatoa mlio mdogo, kana kwamba kuna kitu kinajisogeza ndani yake. Wakati huo huo, Amina alifungua mlango wa chumba chake kwa tahadhari baada ya kusikia kelele ndogo. "Rehema, uliita?" aliuliza kwa wasiwasi. Rehema hakujibu. Alikuwa amesimama katikati ya chumba, macho yake yakiukazia ukuta mmoja bila kupepesa. Kamera ikaanguka chini ghafla, ikawaka yenyewe. Kwa sekunde chache, kwenye kioo chake, sura ya Deus ikaonekana wazi, lakini macho yake hayakuwa ya kibinadamu. Yalikuwa meusi tupu. Kamera ikazima ghafla. Kimya kizito kikatawala ndani ya chumba kile. Na nje ya jumba, bahari ilisimama kimya kabisa, kana kwamba hata mawimbi yalikuwa yameogopa kusogea karibu na nyumba ile.